Kama mnavyojua, nafikiri kama miezi miwili mitatu iliyopita tuliwatangazia kwamba tumeingia makubaliano na shirika la ndege la Qatar ambalo yanaitwa ni interlining. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia tumeingia na makubaliano hayo na shirika la ndege la India, Air India. Nia yetu hasa baada ya kuwa kwamba tumevuka kutoka kwenye hatua ya kwanza ya uimarishaji wa shirika letu ambalo kwanza ilikuwa kwa ndani kwenda vituo vya nje, sasa tunaangalia nje ya vituo vya nje, yani hapo tunapofika abiria wetu anakuwa na msaada gani kutoka kwetu. Kama mnavyojua, kwa India tunakwenda katika mji wa Mumbai, lakini India ni nchi kubwa kubwa sana, ni nchi yenye soko kubwa sana. Kwa hiyo abiria wetu wamekuwa mara nyingi wakihitajika kuwa na tiketi mbili za mashirika mawili tofauti. Kwa hiyo kama anayekwenda say Chennai, inabidi tumpeleke mpaka Mumbai na awe ana shirika lingine ambalo litampeleka huko anakokwenda Chennai au New Delhi au mji mwingine. Sasa hii inakuwa ni sio tu kwamba inakuwa inamletea matatizo yeye, yani disturbance, lakini pia inamuongezea gharama za kusafiri. Na kitu kingine hata kwa upande wa mizigo inakuwa ni tatizo sana. Sisi tunasema unaweza ukachukua kilo 30, akifika kule kwa sababu ni shirika la ndani namwambia kilo 15. Kwa hiyo kwa makubaliano haya Air Tanzania itatoa tiketi moja mpaka kituo anachokwenda msafiri wetu. Kwa hiyo kama anakwenda New Delhi, sisi tutampa tiketi ya Dar es Salaam New Delhi. Lakini kiukweli tutampeleka mpaka Mumbai na washirika wetu watachukua kumpeleka New Delhi. Kwa hiyo hatakuwa hana haja ya kukata tiketi za mashirika mawili tofauti, itampunguzia gharama, na kama nilivyosema hata upande wa mizigo itampa relief ya kubeba kilo zaidi. Kwa hiyo tumeshaingia makubaliano hayo tayari, tumeshaunganisha mifumo yetu. Hivyo hivyo na India itakuwa hivyo kwamba Air India wanaweza wakatoa tiketi yetu ambayo itamuonyesha msafiri anatoka anapotoka ambako sisi hatuendi, anakuja Dar es Salaam, lakini kiukweli watamtoa kumpeleka Mumbai na sisi tutamtoa Mumbai kuja Dar es Salaam kwa makubaliano hayo hayo kwamba ni tiketi moja na mnakuwa na makubaliano ya jinsi ya kushirikiana katika mapato katika utoaji wa tiketi zitolewe vipi, tutoe madai yetu kwa namna gani, yani tudaiane vipi, ile reconciliation. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hiyo inatupa Air Tanzania uwezo wa kupanuka zaidi, uwezo wa kueleweka zaidi, kwa sababu Air India watatuuza kama Air Tanzania na sisi huko Air Tanzania tutauza kama Air India, hivyo kutufanya sisi tueleweke hata katika miji ambao tulikuwa hatuendi huko India. Sio katika miji tu, lakini pia hata nchi za nje. Unapozungumzia kwa mfano connection ya kwenda Australia ni rahisi zaidi kutoka India kuliko hapa. Kwa hiyo sisi tunapompeleka msafiri wetu kwenda mpaka Mumbai na anapata connection nzuri na ya haraka kwenda Australia akitumia tiketi ya Tanzania, hiyo inampa yeye unafuu na kupunguza yale matatizo ambayo angeyapata kwa kuchukua tiketi mbili. Nimetoa mfano tu Australia, lakini ziko nchi nyingi kijiografia ni rahisi kufikika kutoka India kuliko kutoka Tanzania. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo kwa kweli zinatuweka katika mahusiano. Sie pia hapa kuna wasafiri wengi wanaotoka India wanaokwenda kwa mfano katika sehemu tunazokwenda kama Entebbe Uganda, Lusaka Zambia, kwenda Komoro, kwenda Harare Zimbabwe. Kwa hiyo kwa sasa atakuwa anakata tiketi moja tu kwamba anatoka huko anakotoka nchini India au nje ya nchi mpaka Harare, kwa sababu sisi tuna muunganisho. Yeye kwake hatajua anakwenda vipi, anajua anakwenda Harare. Itakuwa sisi na washirika wetu ndio tunajua huyu mtu atafikaje Harare, huyu mtu atafika Lusaka kwa tiketi moja tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.